Tumeuliza nani anataka kusalimia kanisa? Siwase niwasalimie tu. Hata mimi niko poa, nimebarikiwa. Namshukuru Bwana siku ya leo kwa wema na fadhili zake. Mungu ni mwema na ni mwaminifu katika kila jambo. Namtumainia Mwokozi Kristo na kumuomba kila wakati anitie nguvu niweze kumaliza safari. Natazamia kujitia nguvu na kukasa mwendo mpaka kurithi uzima wa milele, kwa sababu wakati niliokoka sikuahidiwa mambo mingi, bali neno linaniambia nikikaa kama mapenzi yake uzima wa milele nitaurithi. Na hiyo ndiyo furaha yangu, na hiyo ndiyo tamaa yangu na matumaini yangu, kurithi uzima wa milele wenye hautajumbayumba. Pale ni kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Na pia hata wewe natumai unatamani tu kumuona Mwokozi, kumlaki mawinguni, ukae pamoja na yeye, utembelee mji wa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maandiko inaniambianga katika kitabu ya Revelation ya kwamba mji wa dhahabu kule hakuna kulia na hakuna kuomboleza, hakuna kushononeka, hakuna mazozi, kwa kuwa umeandaliwa mji ambayo ni takatifu, na utaurithi katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Ningetaka nikuhimize na maandiko kidogo pale katika Biblia, na ninajua tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Isaiah chapter number 60. Isaiah chapter number 60. Isaiah chapter number 60. Isaiah chapter number 60. Isaiah haiko mbali na hapo. Umepata number 60.
Isaiah chapter 60, verse 1 and 2. Arise, Jerusalem, and shine like the sun. The glory of the Lord is shining on you. Other nations will be covered by darkness, but on you the light of the Lord will shine. The brightness of the presence will be with you. That is the word of God.
Amen. Ila neno nataka kukuhimiza nayo hapo ni arise and shine. Hiyo verse 1b na verse 2a. Bwana Yesu asifiwe. Arise and shine, arise and shine. Biblia ya Kiswahili inasema inuka na uangaze. Inuka na uangaze, kwa kuwa nuru inakuja kukumulikia ama kukuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiswahili inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekukujia. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Bwana, arise and shine for the glory of the Lord imekuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Arise and shine, amka na uangaze, kwa kuwa nuru imekuja na iko nuru ya Bwana iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema hivi, maana tazama giza kubwa italifunika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Giza kubwa itakuja kufunika ulimwengu. Hapo 2 inasema, sikiza 2 vile inasema. Hapana. Inasema giza na giza kuu litalifunika kabila za watu, bali Bwana atakushukia wewe. Hiyo ndio nilikuwa nataka kukuambia. Inasema nini? Verse 2 tukienda kumalizia pale.
But on you the light of the Lord will shine.
But on you, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lakini kwako nuru itakuangazia. Kwako nuru ya Bwana itakumulikia. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema giza itafunika dunia.
Amen.
Giza itafunika dunia, lakini kwako nuru ya Bwana itakuangazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi nuru ya Bwana itaniangazia, hata kama dunia itafunikwa na giza kubwa, ninamtukuza Bwana, maana walio watakatifu nuru ya Bwana itawaangazia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe uliye mtakatifu katika kanisa la Bwana, nuru ya Bwana itakumulikia. Yes. Si mimi nimesema, ni maandiko, na ningetaka usome verse 2 vizuri. Haleluya.
Amen.
Yeah. Giza kubwa itafunika dunia. Giza itafunika dunia, lakini kwa wale watakatifu, kwa wale wamekatalia kwa Yesu, nuru itawaangazia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni nani huyu nuru itamuangazia? Ni nani huyu nuru ya Bwana itamulikia? Mwangaza wa Bwana utamulikia nani, kanisa wapendwa? Yes. Yeah. Maandiko imesema giza iko na itafunika watu wa mataifa. Giza iko. Yeah. Na in fact nilikuwa na compare hizi nyakati tuko mahali tuko saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ukiangalia sasa, in fact nilikuwa naona ni kama yeah. Giza ni kama inaenda kukuja. Iko karibu sana kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye amemtumainia Bwana, ambaye ameelekeza mawazo yake kwa Mwenyezi Mungu na fikira zake, maandiko imesema nuru ya Bwana itamwangazia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa mpendwa, kanisa la Bwana, wandugu na wandanda, nyinyi ambaye mnamcha Bwana, nyinyi ambaye mnampenda Bwana, nyinyi ambaye mnasikizanga neno la Bwana, nyinyi ambaye mnapiganga magoti mbele zake, ni wakati wenu wa kufurahia, kwa kuwa neno la Bwana ni la ukweli na nuru ya Bwana itaangaza juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama dunia imejumba yumba. Yes. Haleluya kanisa.
Amen.
Wacha huko unaona mbali huko Ukraine na whatever. Hata hapa kwetu Kenya, hii nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wamemtumainia Bwana, hata kama giza itafunika dunia, neno la Bwana ni la haki na ukweli, na Mungu hawezi danganya. Lazima mwangaza wake Bwana utamulikia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jukumu lako mpendwa, ni jukumu lako kanisa la Bwana kukaa kwa utakatifu na uaminifu, ukingojea makuu ya Bwana juu ya maisha yako.
Amen.
Sasa sinda ni wale watu wanaendelea na kujichanganya duniani. Ole wako kama unajichanganya na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, ole wako. Ole wenu nyinyi ambaye mmeshikilia mambo ya dunia. Giza ikikuja, mataifa itafunikwa, lakini kwa yule mwaminifu na mtakatifu, mwangaza wa Bwana utamulika. Mungu akubariki na kutende mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.